One of the first class hardwood tree. Then if you have it in your home, you have to get a permit from not to touch it outside.
Ah oui.
Because one of protected trees.
Oh my God.
Tree species.
Yeah. Ah, really?
One of the beautiful monkey among, yeah. Very rare to see them on the ground. And they need that one is born is pink in color with more hair. After 2 to 4, they're gonna change color into white and black with the yellow.
Ah oui. Ouais. Yeah.
They live for approximately.
Mimi napendelea tumbili tu basi kwa sababu ni fun.
Yeah, that's so fine.
Sasa imagine Onesmo, no?
Yeah.
Lakini sana.
Do you know this one?
No.
This is a piece of acacia tree and one of the beloved trees of a giraffe, especially mountain giraffe.
Giraffe?
Yeah. Acacia.
Hapana, ah oui, acacia.
Yeah.
Najua. Najua. But c'est trop ni
Yes. Yeah. They have different species of acacia.
Oui.
Yeah.
Wanapenda sana.
Yeah.
Umeona? Amelala?
Ndio.
Nafikiria, no? Amelala vizuri.
Anakuona lakini huoni anakuangalia.
Vizuri, eh? Lakini wadudu wanakula?
No, it's a soft, yeah, because it's a soft woody tree. Yeah.
Ah, ulijua wewe?
It's quite different from this kind of tree. Mahogany very strong, very strong.
Oui.
It's not easy to be destructed by termites.
Ah.
Yeah.
Asante Onesmo. Ni yeye alijua.
Eh?
Alijua hapa kuna bla bla. Ni yeye kama guide.
Yeah. Anajua mzawa.
Oui.
Yeah.
Delicate.
You know, that's from the mahogany tree.
Ah oui.
Yes.
Umeona daddy?
Oui.
Ni delicate, hein?
Yeah. Very beautiful.
Oui.
It's mating season, the best couple.
Yeah.
Maybe you can take short video clip, I think.
Mchotara. Oh la la.
What a beautiful.
Really?
You can see that this milky sap.
Ni kama ngozi ya jambo.
Ni kama ngozi ya kama ngozi ya punda.
Ya punda.
Donkey.
Ndio wana.
Yeah, sure.
What's that?
We call it msasa.
Msasa.
Msasa. Yeah, this one msasa because so soft.
Oh, just one msasa.
Msasa, yeah. Yeah. But also, you know, this tree, ficus, is also written in Bible.
Yeah.
Biblia kwamba ni miti ya Yes, unakumbuka kitabu cha Luka, Luka mstari wa 19, mlango wa 19 mstari wa 4 hiyo unasema kwamba kulikuwa na kijana mmoja mfupi, kwa hiyo alikuwa hawezi kumuona Yesu.
Bible, Biblia. Oui. Aha.
Kwa hiyo ilibidi apande kwenye miti kama hii ili aweze kumuona Yesu.
Hadithi
Yes.
Proverbe.
Yeah, sure.
Kama shati yako kidogo. Ah. Delicate. Anafanya kazi sana.
Yeah.
Tina, mushroom.
Mm.
Mushroom.
Mushrooms, msitu.
Yeah, tina. Msituni, ndio. Tunakula.
Yeah, there is edible mushroom sometimes.
Hallucinogen pia. Kuna, inategemea.
Yeah, but you need to be very knowledgeable on how to identify edible mushroom and non-edible. Yeah. This look like carpet.
Ni kweli, eh?
Mbolea hii.
Yeah, this is nature.
Yeah, Ulaya kwa autumn,
Yeah.
October, November, miti wana oui, ouais, voilà.
Inaangusha miti majani yote, shedding of leaves.
Oui, ndio.
So unakuta mti hamna majani kabisa.
Kuna kama hii.
Oh.
A lot, a lot, a lot, a lot. And
The leaves with different colors.
yeah.
Yeah, it's life cycle of leaves and the trees sometimes.
Na,
Maisha, tunasema maisha, mzunguko wa maisha.
eh, thank you. Ndio.
The pond with beetle.
Ah. Nzuri, eh?
Nzuri sana. Life is made simple, the nature.
Yeah. Njoo tu. Nawe, njoo, hapana. Umeona?
Oui. Mvua kinapita sana watu.
Angalia, bim, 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 kama ni snake.
Huh? Ndio. Nani? You see snake? Really?
Mti kama
Ni utani.
Oh. Of course, this is very dangerous zone for the snake. You.
This is snake.
But we call liana. You know liana?
Oui. Kubwa kuwana kubalance,
Yeah, the tree climber. They used to climb. Yeah.
bembea
Yeah.
kubembea. Asante.
They swing like pendulum bob. This is one of the nature trail we call Riverine nature trail.
Ah oui.
Ndio maana UNESCO anasema hii kina
Nina.
like snake.
Nina is art.
Is this snake or ants?
Art.
Yeah.
Imagine. Nzuri, eh?
Sana.
sana.
Na kwa Mallory, hapa Daniel Bim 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 akapenda sana. That's the same one.
Yeah, the same one. The smell is so amazing for sure.
Eh.
You know, nature heals a lot when we smell it.
Yes. Ni kweli.
Yeah. Sound like yum yum.
Nyam.
You can smell it.
Nyam nyam.
Yeah.
Nice.
You know, nature is medicine always.
Angalia. Always.
Yeah.
Always. Kwa COVID kuna medicine, kuna artemisia annua, eh?
Yeah. Yeah. Mm.
Kuna kwa karibu na Na nyumba ya mama yako kwa nchi.
Teresia.
What can I say? The same to me. Mosi.
Moi aussi.
Moi aussi.
Moi aussi.
D'ailleurs, moi
Moi aussi.
Moi.
aussi.
Oh.
Tanzania
Usiondoke.
Afrika, usiondoke Afrika, labda ni nzuri lakini ni hapa labda nitafariki tena. Tunakuja.
Tunakuja.
Okay.
Yeah. You know, we are doing like forest bathing. Tunaoga msituni. You know, kuoga msituni means unatumia senses, this never senses, like to see, to smell, to feel, touch.
Hapa kama
Yeah, now we have smelled a lot of nature and we hear the sound of nature. That's what we call forest bathing.
Ah.
And it's from Japan. Japan, kuna kipindi Japani Japani ilikuwa imeshambuliwa sana na magonjwa. Kwa hiyo walikuja kugundua kwamba nature ni sehemu ambao watu wanaweza kujiheal. So most of people walikuwa wanaenda kwenye forest just for forest bathing, and ilifanya kazi, watu wengi wakapona.
Unajua.
So it's good us to have forest bathing here. Okay, karibu to the
Wow, mtoto ndogo.
this tree. Yeah. Yeah, we call Oxystigma msoa.
Wow.
It's only tree you cannot find anywhere else in East Africa.
Ah oui, in East Africa.
Yes, yes. Why? Because this kind of tree always grow to the area with water habitats. As you remember that I told you, nature of this forest is underground water because of the kili, and because of the potentiality for this tree for timber production, and they are very hardwood. So most people, they used to cut down all tree, especially the tree also were present in Mombasa, Kenya, along the coastal region. But because of the potentiality, they have cut down all this kind of tree. So we that remain here, we try to manage and protect it. And this tree, we have also some our local people, we are using the barks for the roofing because they have strong, I mean, strong barks for waterproof.
D'accord.
Yes. And also it's one of the trees that have been listed in International Union Conservation of Nature, that's a disappeared tree or red list certain plant species.
Ok.
So we are lucky to have it here and to protect it, to make sure that we keep doing tree nursery, like you can collect those trees and replant into other places to make sure that do not extinct, I mean, or disappear in the world. So karibu, we can hug it. I think the tree is feeling cold. You can see the green coat from there. Sometimes we used to hug it.
Mousse. Ni mousse.
Yeah, most plant.
Yeah.
But you know me, before I hug the tree, I always ask for permission. You know?
Ah.
Yes. Can I hug you, please? Yeah. Yeah, just 3 seconds is enough to hug the nature, to show love to nature. But also we get bioenergy from the tree. When we contact with nature or trees, we get energy.
Exactly.
Transferring energy from the tree to our bodies. Now we get high energy level.
Yeah. Nyumbani ya Juza.
Yeah.
Mimi nime kama vizuri kama
Yeah. You can feel like, wow.
kama na matatizo ndani.
Yes, you came here and
Huu ndio hamna Afrika.
East Africa, you cannot find anywhere but here in our forest.
East Africa hamna mti kama huu.
Yes. Mvule, I mean, Oxystigma msoa. Yes, Oxystigma msoa.
Katika msitu wote ni uko huo tu.
No, we have other one. Iko nyingine kwa upande wa kule. Iko mingi mingi yani. So huu tu. Huu ni sample tu just to show you.
Mkubwa.
Watu wametoa gamba. Haya magamba ni magumu, kwa hiyo yanatumika kama mabati.
Oh.
Watu waliokuwa wakiishi huku ndani walikuwa wanatumia magamba kama mabati kujengea nyumba kwa sababu ni kama inazuia maji kupenya. Magumu mno.
Kwa hiyo likibanduka linabandukaga.
Yaani inakuwa kubwa, kwa hiyo wanayaunga. Sio?
Sasa mti si unakufa sasa.
Mtu anachonga vizuri. Yes.
Ikishatoa ikishatoa magamba.
Yakishakauka, unajua si mpaka yakauke. Kwa hiyo ukishabandua lile ikishakauka,
Mti wenyewe unakufa.
mti unaweza ukafa, tunabaki uchi.
Utakufa.
Kwa hiyo hata zile movement ya material kutoka.
Ya
Imagine you close your eyes for 1 minute.
Yeah.
Just,
Meditation is ah oui, basi.
yeah, you hear the sound of nature and picnic tables made from this tree.
Ah oui,
If we got a chance, we're gonna bypass there to have a look.
oui.
Miti hapa ni mirefu sana.
Umeona eh? Yeah, tall tree.
Yaani wananchi ni warefu sana. Mti warefu sekunde tu kama linakuwa jeusi.
I imagine.
Tonia Buchanani tree or Mkufi simply in local name.
Kama vidole. Eh? Ni kama vidole tu, hein?
Kama sketi, gauni.
Gauni. Joli, hein? Anafanya picha nzuri.
Lakini pia hii miti inatoaga matunda, fruits are taken by monkeys, hyraxes.
D'accord.
So ni kama chakula ambayo nyam nyam for the monkeys.
Miam miam.
Yeah.
Miam miam.
Yeah.
Miam miam.
Yeah.
Ah ouais, ni kitu gani?
Oh.
Ah oui.
Ni miti ambayo ipo sana Afrika.
Ipo sana.
Ni miti.
Mm.
Yeah. Ila eyes for 1 minute.
Yeah.
Just,
Meditation is ah oui, basi.
yeah, you hear the sound of nature and